Ndugu zangu, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha Mkomazi. Lakini kilichonivuta kuja, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, nimetoa fedha nyingi sana ya ujenzi wa bwawa hili. Kwa hiyo nikaona nije niangalie yaliyopo na kama yanaendelea, lakini nataka kuambia nimeridhika na niwatakie kazi njema. Sasa ndugu zangu, kama alivyosema waziri kwamba kuna mawazo ya siku nyingi ya kujenga mabwawa ya aina hii. Kuna hili la Mkomazi, lakini jengine liko kule karibu na Dar es Salaam linaitwa Kidunda. Ni mabwawa ambayo Mwalimu Nyerere aliwaza kuyajenga, hakuwahi kuwajenga. Awamu nyingine zilitaka kujenga, hali haikuruhusu, lakini sasa hivi tukasema hali inaruhusu na tunayajenga mabwawa hayo mawili makubwa mno. Lengo letu mabwawa haya yatumike kwa kilimo, yatumike kwa mambo mengine pia, lakini kubwa ni uzalishaji wa mazao ya kilimo.
Ila wa na receiver. Kwa kidude kiwai kwenda mbele. Jacob hayuko hewani. Jacob mbona uko hewani?
Tanzania sasa tunajitegemea kwa chakula kwa asilimia 128, lakini ni Tanzania peke yetu, majirani wanaotuzunguka bado hawajajitosheleza kwa chakula.
Kuchomoa haya. Sasa kuchomoa sema ndugu yangu. Unataka kuhama, unataka kuchomoa waya sema ili
Kwa hiyo kuna soko kubwa sana la mazao ya kilimo, na huko ndiko tunakotaka kuelekeza vijana wetu.
kama kamera mbili tu hapo.
Kwa hiyo mabwawa tunayoyajenga yanakwenda kuongeza eneo la kilimo, lakini sio eneo peke yake, na kuvuna maradufu ndani ya mwaka mmoja, au maradufu au mara tatu ndani ya mwaka mmoja.
Wote drone vipi umeua? Yawa. Twende basi, twende mara moja.
Tunakwenda kufanya Tanzania iwe nchi ya kilimo. Mwalimu Nyerere alisema kilimo ndio uti wa mgongo. Tunataka kulithibitisha hilo kwamba kilimo ndio mti wa mgongo hasa kwa nchi yetu Tanzania.